Upendo hauoni uchungu.
Upendo hauoni uchungu. Upendo hauoni uchungu. Upendo hauoni uchungu. Upendo haubaki na hasira. Upendo una tabia ya kusamehe. Upendo ni kuachilia. Upendo ni kuacha kumbukumbu ya mambo mabaya. Upendo sio kudai. Upendo unafanya, ukishafanya basi. Huo ndio upendo. Haleluya. Endelea kusoma.
Upendo hauhesabu mabaya.
Upendo hauhesabu mabaya. Kuna watu Mungu anataka awapeleke eneo lingine la utukufu. Adui anachokifanya, anakukumbusha kumbukumbu ya mambo mabaya. Akati imeandikwa katika Isaya, msiyakumbuke mambo yaliyopita. Alivyokuwa anamaanisha msiyakumbuke mambo yaliyopita sio mazuri. Alikuwa anamaanisha wasiyakumbuke mabaya. Anasema msiyakumbuke mambo yaliyopita. Umeshamwamini Yesu, umeshaokoka, umeshakuja kanisani, lakini kila siku unakumbuka mabaya uliotendewa 2018. Na cha ajabu sana, mpaka watumishi wa Mungu wametekwa, wanakumbushwa mambo mabaya. Upendo, mtu mwenye upendo atakapomuona aliyemtendea mambo mabaya, yuko radhi kuanza kwanza kumpa salamu, kwa sababu moyoni mwake hana uchungu, moyoni mwake hana hasira na yeye, atamwambia Bwana Yesu asifiwe. Wakati watu wanamshangaa, unajua kuna watu wamekamatwa. Ukitaka kuona mtu amekamatwa, akikuona unaanza kuwasiliana na mtu ambaye alikutendea mabaya, anasema hivi, umeanza shauri lako. Au kumbuki wewe hauna upendo wa Mungu. Mwenye upendo wa Mungu hana tabia ya kutunza kumbukumbu mbaya. Akikutana anacheka, akikutana anatoa, akikutana hana kinyongo, akikutana hata kama anajifanya hajakuona, unamwambia ndugu yangu habari sasa hizi. Wewe moyoni mwako una upendo, hauna kinyongo. Watu hao ndio wanaotembea na Mungu. Kuna watu leo hii kuna magonjwa yamekataa kuwaacha kwa sababu mumetunza kumbukumbu ya mambo mabaya. Kuna wachungaji, kuna watumishi wa Mungu wanaumwa hasas, wanaumwa pressure, wanaumwa sijui kisukari, ni kumbukumbu ya mambo mabaya. Sikiliza mpendo wangu, Mungu hajatuumbia tutunze mambo mabaya. Mungu ametuumbia mabaya yakija, tunahakikisha kabla jua halijazama tunayatoa, halafu tunaenda kutafuta mema. Sisi ndio watu ambao Mungu ametuamuru. Ndio maana Yesu akasema, duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Mkitendewa, Petro anamuuliza Yesu, Yesu, mtu akikukosa 7 kwa siku moja utafanya nini? Yesu anamwambia hata akikukosa mara 7, mara 70, wewe samehe, kwa sababu mwenye upendo.